Na mwaka huu naona si kama mwaka jana. Mwaka jana tulikuwa na kambi ya vijana, lakini haijawa na ubora ambao mwaka huu umekuwa nao. Na kambi hii ya vijana mwaka huu imekuwa na michezo mbalimbali, lakini hasa pia na walimu waliongezeka. Naona masomo mengi yalifundishwa kwa vijana, na hasa vijana walifurahia sana walipokuwa katika mazoezi uwanjani, na walipenda sana. Hata pia ukiuliza wengine wanakuambia bwana, hata tunaomba siku za kambi zitoshi, masomo ni mengi, lakini hatuoni kama muda unatosha. Basi ingewezekana muda ungeongezwa. Lakini pia mimi niseme kwamba niwashukuru na walimu waliojitokeza kuwafundisha vijana wetu, na masomo mengi yalifundishwa na vijana, walifurahi kwa kweli, si kama mwaka jana. Na mimi niombe kwamba tuongeze bidii ya kuongeza ubora hasa kwa kambi hii ya vijana, vijana wapate mambo mengi zaidi, kwa sababu kuna changamoto mbalimbali ambazo zilitakiwa zitatuliwe, lakini kulingana na nguvu ambazo ipo hapa, naona changamoto bado zipo, lakini tuongeze bidii na nguvu katika kuhakikisha semina hii ya vijana inafanikiwa kwa kiwango kinachotakiwa, na si sisi tu, hata wengine waliona kwamba jambo hili ni zuri kwa ajili ya kutengeneza vijana, hasa kanisa la baadaye pia, basi popote walipo waweze kuona jambo hili linahitaji kuwekewa mkono zaidi ili vijana wazidi kuboreshwa.
Mimi kwa majina naitwa Yohani Wema. Nimetokea kusanyiko la Mahaha kama kijana.
Na ulipata nafasi ya kufundisha katika kambi hii?
Ndiyo, na mimi nilifundisha katika kambi hii kama mwalimu, tena alikuwa ni mwalimu wa kwanza kabisa.
Wewe ndio uliofungua kambi?
Ndiyo, mimi nilikuwa niliyefungua kambi hii kwa somo moja zuri sana ambalo vijana waliweza kuenjoy sana.
Inaitwaje?
Somo hilo lilikuwa linasema utii wa kijana kwa kanisa.
Unawashaurije vijana wa kanisa la Kristo na ambao sio vijana wa kanisa la Kristo wilaya ya Karatu kuhusiana na kambi ya mwaka kesho?
Kikubwa kwa wale ambao tayari ni Wakristo na ambao wamekwisha kuhudhuria katika kambi hizi, mimi kitu ambacho ningependa kuwaambia ni kwamba waendelee kuwa na moyo huu ambao ni wa kujitoa kwenda kusikiliza maneno ya Mungu pale ambapo tunakuwa na makusudi ya kuwafundisha wao, kwa sababu lengo na kusudi ni kuwajenga wao kama vijana, ili baadaye waweze kuja kuwa watu bora.
Nimefundisha somo linalosema umuhimu wa umoja wa vijana kwa kanisa, na tumeona kwamba ni somo ambalo linawafaa sana vijana, kwa sababu tunafahamu kwamba vijana wengi tuliokuwa nao katika kambi hii ni vijana ambao bado wanasoma. Tunajua utafika wakati watatenganishwa na mipaka ya kijiografia. Kwa hiyo sasa watakapofahamu vizuri somo hili la umuhimu wa umoja, pamoja na kwamba watakuwa mbalimbali kulingana na majukumu yao ya kimasomo, lakini watatambua ya kwamba wao kama Wakristo wanapaswa kuwa kitu kimoja katika kufanya utumishi.
Katika kambi hii nilikuwa mmoja wa walimu ambao wamefundisha, na somo ambalo nimelifundisha lina kichwa cha somo linalosema kijana kuwa mtumishi ndani ya kanisa.
Je, ukiwa na maana gani kwamba vijana wawe watumishi ndani ya kanisa?
Maana ya kijana kuwa mtumishi ndani ya kanisa, kwanza, jambo la kwanza, kijana anatakiwa aweze kujua mtazamo wa kuwa mtumishi au mtazamo wa kiutumishi. Lakini jambo la pili ambalo tuliona katika somo hilo ni kijana kujua anachopaswa kukifanya ili kuwa mtumishi. Lakini jambo la tatu na la mwisho, sasa akatumike.
Yona, washaurije vijana wengine wanaokutazama wakati huu?
Ninawashauri vijana kwamba kazi hii ya utumishi ni kazi ambayo ni yetu sisi sote. Kwa hiyo tunapaswa kuifanya kazi hii kama ambavyo tulivyoagizwa na Mungu kwamba tuweze kutumika.
Je, mwaka 2025 mnategemea nini katika kambi hii tena?
Mwaka wa 2025 tunategemea kwamba kambi hii itaboreshwa zaidi, tutakuwa na walimu mahiri sana katika ufundishaji, lakini pia tutaweza kuboresha baadhi ya vitu ambavyo mwaka huu tuliviona kama vile havikuenda sawasawa.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Wote tunafahamu dunia imeharibika, hasa kundi la vijana kwa kuvaa nguo ambazo kwa kweli hata haiwajengei heshima kwanza wao wenyewe, pili hawakubaliki kijamii, lakini pia hata katika muktadha nzima wa namna serikali inavyowataka vijana wawe, ni vitu ambavyo havikubaliki. Vijana wanavaa wakiwa uchi. Kwa hiyo tumewafundisha namna ya maadili, namna ya uvaaji, namna ambavyo kijana anatakiwa awe nadhifu wakati wote wa ujana wake, si tu nje kwenye jamii, lakini hata ndani, kwa sababu pia tumejifunza kuwa vijana wanaweza wakalitangaza kanisa kupitia mavazi yao, lakini pia wanaweza wakaliaibisha kanisa pia kupitia mavazi yao, kwa sababu kupitia nguo, kupitia mavazi tunajitambulisha kwa jamii, lakini hata kikanisa pia.
Je, wewe ulikuwa nani katika kambi hii?
Mimi ni kama mwalimu katika kundi la vijana ambao wamekwisha kubatizwa.
Naitwa Peter Felicia.
Wewe ni mtumishi wa kusanyiko gani?
Mimi ni mtumishi wa kusanyiko la Getamuko.
Je, wewe ulikuwa nani katika kambi hii?
Mimi nilikuwa mwalimu.
Wa ndani wa nje?
Wa nje na katika makundi.
Ya makundi. Mungu akubariki sana.
Asante.
Kambi ya mwaka huu imeboreshwa zaidi, imeongezewa michezo, kulikuwa na sinema pia, na masomo yamefundishwa vizuri zaidi mwaka huu kuliko hata mwaka jana.
Na kama kambi imeboreshwa na ni nzuri, je, ina changamoto yoyote ambayo umeona?
Changamoto zipo. Kwa mfano mipira haitoshi, natakiwa tuongeze, lakini pia magodoro. Lakini tumeona kwamba watu wengi wameahidi kwamba watachangia mwakani tutapata magodoro.
Je, kambi hii ni endelevu?
Kambi hii ni endelevu na vijana wanataka siku ziongezwe kwa mwakani, lakini wanataka mpaka siku 5, lakini tutakwenda kuona ni namna gani tutafanya maboresho mwakani zaidi kuliko sasa.
Umesema kwamba kuna wengine wamejitolea kwamba watachangia magodoro. Je, wale ambao hawajaweza kupata nafasi ya kufika, wanaokutazama wakati huu, wenye uwezo wa kutuchangia, unawaambiaje?
Tunawaomba watu wote wenye mapenzi mema watuchangie, maanake waliochangia magodoro hayatoshi. Kwa hiyo tunataka watu waliko ndani ya Tanzania au nje ya Tanzania watuchangie ili hii kambi iwe endelevu, iwe kubwa, iimarike na mwakani iwe bora zaidi.
Zungumzia changamoto ya godoro, lengo ni kuwa na magodoro mangapi labda kwa msikilizaji anayetusikiliza?
Mwaka jana nimesema kwamba tulikuwa na vijana 50. Mwaka huu tuna vijana 76. Mwakani tuna mtazamio kuwa na vijana 100. Kwa hiyo tukipata magodoro 100 yatasaidia sana.
Au unaweza ukatoa namba yako ya mawasiliano au namna ambavyo mtu yeyote baada ya kusikia au kuona video hii angeweza kuchangia. Kuna utaratibu wowote ambao mliokuwa nao kwa mtu yeyote atakapoanza au atakapotaka kuweza kutuma mchango wake?
Ndiyo, namba yangu ya simu ni 07 46 26 94 75. Ukinitafuta kwenye namba hiyo, basi nitakuelekeza mahali pa kutuma huo mchango wako.